Sasa nchi yetu, ukanda wa Ziwa, ukanda wenu ndio ukanda unaoongoza kwa rasilimali. Mna ardhi kubwa, mna mifugo mingi, mna dhahabu nyingi, mna ziwa, mna pamba, yaani mna watu, idadi kubwa ya watu. Mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza ina watu milioni 10. Ni watu wengi wa kutosha kuunda nchi yao, lakini ni ukanda wenye shida kweli kweli. Na ninyi Wasukuma mmekubali shida hizo, maana wengi ninyi Wasukuma mkikutana na shida kama hizo mnasema ndoo taabu, badala ya kulia mnacheka. Lakini nikizungumza mambo hayo yote kwa pamoja, ndio sababu kina Mbowe tuko hapa leo kuambia ndugu zangu Wasukuma, kuambia rafiki zetu Wasukuma, wakwe zangu Wasukuma. Mimi dada yangu ameolewa Usukumani, dada yangu mkubwa Msukuma. Kwa hiyo ninyi ni shemeji zangu. Nachoambia shemeji zangu, haki ya Mungu, kama mkubadilika mkaamka, mtaendelea kusema ndoo tabu kizazi na kizazi na kizazi, kwa sababu Wasukuma mmefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi kilichowafanya mafukara. Iko hivi, niwape mfano mmoja, msikasirike. Mashemeji mtakasirika? Mimi natoka Kilimanjaro. Mimi natoka Kilimanjaro. Ngoja kidogo. Kilimanjaro kuna umasikini kama Usukumani. Kuna umasikini kama eneo lolote la nchi yetu. Sio kwamba Kilimanjaro kuna tofauti kubwa sana, lakini tuna tofauti kidogo. Na tofauti iko hivi. Kwanza, Kilimanjaro hatuna rasilimali kabisa za kulinganisha na ninyi. Hakuna mkoa una uhaba wa ardhi katika nchi hii kuliko Kilimanjaro. Ardhi hakuna. Huwezi Kilimanjaro ukamkuta kijana wa miaka 40 eti ana eka 2 za ardhi. Hayupo. Wala kijana yoyote ambaye ataingia porini eti akakate pori apate shamba. Hayupo. Kila ardhi ya Kilimanjaro imeshachukuliwa na watu miaka zaidi ya 20, 30, 40 iliyopita. Hakuna ardhi ya bure Kilimanjaro. Moja. Kwa maana hiyo, ardhi kidogo iliyoko Kilimanjaro ndio hiyo hiyo inatumika kulima kahawa, kulima migomba, kulima mahindi, kulima mboga, kuzika, kujenga nyumba. Ukimkuta kijana wa Kilimanjaro ana ardhi robo eka ni wa bahati. Kwa hiyo kule kwetu Kilimanjaro, kijana ukimaliza shule, wazazi wako wanakuita, wakaambia, oya Mangi, toka hivyo. Wanakupa nauli, wanakuambia unataka kwenda wapi? Unawaambia nataka kwenda Mwanza. Nauli ya Mwanza shilingi ngapi? Nauli ya Mwanza mzee shilingi 30,000. Unapewa 30,000. Ehe, nifanyeje? Anakuambia utajaza mwenyewe. Wewe nenda Mwanza, hupewi nauli ya kurudi. Nauli ya kurudi utaikuta Mwanza. Nafikia wapi mzee? Wanakuambia utafikia stendi. Unafikia wapi? Unafikia stendi. Ndio sababu mnakuta vijana wa Kichaga kila mahali wanatafuta. Akifikia stendi atauza mshikaki, atapiga viatu rangi, atachemsha supu ya miguu ya ng'ombe, atachemsha supu ya kuku ya miguu ya kuku, ulimradi apate kipato. Ndio vijana vikichaga wanavyopigana, kwa sababu kwetu hatuna ardhi ya kuwapa. Moja. Pili, hatuna madini. Kilimanjaro haina dhahabu, haina almasi, haina tanzanite, haina chuma, haina rubi, haina madini yoyote. Kilimanjaro hakuna ziwa la kuvua, hakuna uvuvi. Kilimanjaro hakuna ufugaji. Unakuta Msukuma una ng'ombe 100. Kilimanjaro mwenye utajiri mkubwa na ng'ombe 3. Na hao ng'ombe tunafugia ndani. Yaani ng'ombe hakuna mahali pa kulisha, ukimtoa kula nje anakula shamba la jirani, hapo ni mapanga. Kwa hiyo inabidi mama atoke akatafute majani amletee ng'ombe ndani. Ng'ombe anakaa ndani miaka 10 Kilimanjaro. Matokeo yake ni nini?
Ukikuta jamii ambazo hazikubarikiwa kupata rasilimali za asili kama Kilimanjaro, watu wanabidi watafute mbinu za kutoka. Ndio sababu Wamangi unakuta wanasambaa nchi nzima. Huwezi kwenda mahali kokote ukamkosa Mchaga. Ukimkosa Mchaga, jua hapo hapafai kuishi, ondoka. Lakini Wasukuma mmepewa kila kitu, na ndio sababu mmefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaambie upande wa pili wa shilingi, kwa sababu Kilimanjaro wanajitambua, tunawekeza Kilimanjaro kwenye elimu. Siri ya Kilimanjaro ya kwanza ni elimu. Wakati nchi hii inazungumza sekondari za kata, Kilimanjaro tunazungumza sekondari za vijiji. Wakati nchi nzima inazungumza kidato na cha 4, cha 5 na 6 kwenye jimbo moja, Kilimanjaro kila kata inajitahidi kujenga kidato cha 5 na 6. Vijana wetu hatuna urithi, hatuna dhahabu ya kuwapa, hatuna ng'ombe za kuwapa, hatuna ardhi ya kuwapa, hatuna uvuvi wa kuvua, hatuna madini. Kitu pekee tunaweza kuwapa ni elimu, alafu mnawaambia mtawanyike. Na kweli wakitawanyika wanakusanya. Huo ndio ukweli. Na CCM wanajua. Na ndio sababu kwa udogo wa Kilimanjaro huwezi kwenda Kilimanjaro leo ukakuta kijiji hakina maji safi na salama. Vijiji vyote vina maji safi na salama. Mimi nimekuwa mbunge wa Hai miaka 15 na vijiji 78. Hakuna kijiji kisichokuwa na maji safi na salama ya bomba, wala sio ya visima. Hatujui maji ya visima sisi. Kilimanjaro hakuna kijiji hakina umeme, hakipo. Hakuna kata isiyofikika kwa barabara ya lami. Katika shule za sekondari, jimbo langu mimi nilikuwa nina kata 17, nina shule za sekondari 42. Vijiji vina shule 2 3, lakini zaidi ya yote hayo tumeikataa CCM. Kama kuna mkoa CCM inapata shida ni mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu tunasema kama sio CCM tungekuwa tumeendelea kama mataifa ya nje. Ninyi huku mnasema ndoo tabu, mnafunga ndoa na majamaa haya, yatazidi kuwatandika kila siku. Namalizia hotuba yangu. Nimesema mtanisamehe shemeji zangu, niwatanie kidogo leo. Niwaambie shemeji yenu, shemeji yangu alikuja Kilimanjaro akaoa kwetu kwa sababu aliona kwamba huku angalau afadhali. Kama kuna watu wametutesa ni CCM. Yaani siasa ni maisha yetu. Ukiangalia Nyarugusu hii, Geita yote, ukienda Mara, ukienda ukanda wote wenye madini na watu wengi, unaangalia vijana hivi unajiuliza, hivi hawa vijana wote hawa wote wanachimba madini, wamepewa elimu gani? Wataweza vipi kutoka Nyarugusu kwenye madini wakatawanyika, wakaenda Songea, wakaenda Mbeya, wakaenda Iringa, wakaenda Nairobi, wakaenda Kigali, wakaenda Kampala, wakaenda South Africa, wakashindana na vijana wenzao wa dunia? Tumetoa elimu ya hovyo kwa vijana wetu. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao hawaajiriki. Tuna watu wengi wanashindwa kujitegemea, wanabaki kusubiri msaada. Serikali saidia, serikali saidia. Ndugu zangu wa mkoa wa Geita, haya mambo hakukusudia Mungu. Watawala wetu wa leo hawana mpango na maisha yenu. Tuna wajibu wa kuondoa ukiritimba wa chama kimoja. Yaani mkitaka muongeze kasi ya maendeleo yenu, ikataeni CCM. Ni hivi, uchaguzi wa mwaka 2015 uliomuingiza Magufuli madarakani, Kilimanjaro tulimuonyesha CCM show ya kufa mtu. Ilikuwa hivi, katika majimbo 9 ya mkoa wa Kilimanjaro, majimbo 7 Chadema tulikamata. Na tukakamata wabunge, tulikamata wabunge, tukakamata madiwani, tukakamata vijiji na vitongoji. Rombo upinzani full, Moshi vijijini full, Vunjo full, Moshi mjini full, Hai full, Siha full.
Na bado tukaambukiza na mkoa wa jirani wa Arusha, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, Arusha mjini, Monduli, Karatu. Mkoa wa Arusha katika majimbo 6 ya uchaguzi, majimbo 7 tulikamata majimbo 6. Na kule ndio CCM wanajua kwamba kuna upinzani wa kweli. Ndugu zangu wa Geita, fuateni mfano wa Kilimanjaro na Arusha. Mtabadilisha kanda yenu ya ziwa. Tayari Mungu ameshawapa mtaji mkubwa wa kuanzia. Mtaji unaokosekana mmewachia CCM wametamalaki, na ninyi mko mamilioni ya watu. Nimewaletea chama hiki mnakijua. Tumekuja hapa kwenye uchaguzi mdogo, mnakumbuka? Uchaguzi ambao tulishinda, lakini hatukuweza kulinda kura zenu. Na ninyi hamkujitokeza kulinda kura zenu. Mnatakiwa kwanza mpate uchungu wa maisha yenu. Msione Mbowe kaja hapa ni chama cha Mbowe. Hiki chama sio cha Mbowe. Hiki chama ni chenu. Siasa Tanzania leo, ndugu zangu, ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Na CCM wanajua tumeshawazidi kete kwa mbali. Kwa hiyo ombi langu ndugu zangu wananchi wa Nyarugusu, nimerudi kwenu leo kuwaomba sana, kuwaomba sana kwamba hatma ya watoto wetu hawa iko mikononi mwenu. Wote hawa iko mikononi mwenu. Na iko mikononi mwenu mkitambua kwamba siasa ni maisha. Iko mikononi mwenu mkitambua kwamba wajibu wa maisha yenu uko mikononi mwenu. Rasilimali mlizokuwa nazo Nyarugusu, rasilimali mlizokuwa nazo katika wilaya yote ya Geita na mkoa wote wa Mwanza na mikoa yote ya jirani, ni rasilimali za kutosha kuondoa laana ya rasilimali kama mtachangamka kujenga chama imara cha Chadema. Msione Chadema kama chama cha taifa, kioneni kama mali yenu. Ona kijiji chako kama ikulu yako. Kijengeni, kiimarisheni chama hiki, mkitumia kupata viongozi. Kero za Nyarugusu, maji, barabara, umeme, elimu na afya, hizi zinamalizika kwa miaka 5 kwa rasilimali zenu, wala sio za kutumia miaka 60 CCM walizofanya. Miaka 5 utawala wenye busara na huruma kwa wananchi unabadilisha Geita, unabadilisha Tanzania kwa miaka 10. Hatujachelewa sana. Tusikubali turithishe watoto hawa umasikini ambao sisi tumerithi. Kama baba zao katika kizazi chetu tulikuwa wajinga, tukawaruhusu CCM wakatamalaki, basi turuhusu watoto wetu waje kuishi kwenye nchi yenye furaha kama watoto wengine wa dunia. Tumecheza na elimu ya watoto wetu. Ndio sababu tuna wananchi wengi ukanda wa ziwa wanaoshindwa kusafiri duniani kutafuta maisha, lakini watu wetu hawajajitambua. Ni hivi, fikiria, Tanzania inapakana na nchi 7. Inapakana na Msumbiji, inapakana na Malawi, inapakana na Zambia, inapakana na Kongo, inapakana na Rwanda, inapakana na Burundi, inapakana na Uganda, inapakana na Kenya. Katika nchi zote zilizopakana na Tanzania, ni nchi ya Mozambiki na Kenya tu ndizo ambazo zina bandari, zina bahari. Nchi nyingine zote zinaiangalia Tanzania. Malawi mizigo yake yote ya bahari inaangalia Tanzania. Zambia mizigo yake ya bahari inaangalia Tanzania. Kongo inaangalia Tanzania. Burundi, Uganda, Rwanda wanaangalia Tanzania. Mungu ametupa bandari, ametupa ukanda mkubwa na mrefu wa bahari ya Hindi. Katika bahari ya Hindi tuna bandari zaidi ya 8. Tuna bandari ya Tanga, tuna Pangani, tuna Bagamoyo, tuna Dar es Salaam, tuna Rufiji kule ya Misati, tuna bandari ya Kilwa Kivinje, tuna Kilwa Kisiwani, tuna Lindi, tuna Mtwara. Bandari 9 na ya Mafia ya 10. Sasa.